Nitazamapo hapana mtu, hata katika watu hao hapana mshauri mmoja ambaye nikimuuliza aweza kunijibu neno. Tazama, hao wote ni ubatili, kazi zao si kitu, sanamu zao ni upepo na fujo. Anazungumza kwenye levo ambayo anamhitaji mtu mmoja ambaye anaweza akampa neno la kumshauri akatoka pale akiwa ametiwa nguvu, amesonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unahitaji mtu ambaye anaweza kukupa neno la kukushauri, kwa sababu si kila mahali ambapo utakuwa unapita unahitaji kuomba. Mahali pengine pagumu unapita, unahitaji neno moja la mtu ambaye anaweza kukushauri. Neno moja linakutia nguvu, unasonga mbele. Katikati ya mazingira magumu ni neno moja tu atakueleza, atakwambia Mungu yuko pamoja nawe, usiogope, songa mbele. Hapo unapopita utavuka tu, ili jambo ni jepesi, utavuka tu, wala usiogope. Lile neno linakuja linakutia nguvu mahali ambapo umeomba saa ingine saa 10, umeomba siku 2, umeomba masaa 5, umeomba siku 3, umeomba wiki nzima, lakini ndani yake unaweza usivuke. Ila akaja mtu mmoja ambaye ana neno la Mungu ambalo Mungu amemwekea ndani kwa ajili ya kukusaidia, then unashangaa.